Swala la Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvaa nguo za kijeshi kwa siku hiyo ilikuwa ni mwafaka. Yeye alikuwa akitokea Arusha mjini akielekea kwenye eneo la mazoezi Monduli. Sasa wananchi waliompigia kura, na kwa sababu alikuwa hajafanya ziara, wakataka kusikia sauti yake. Kwa hiyo katika kublock barabara kutaka kumsikiliza, ikabidi aongee, lakini kusudio zima la mavazi yale yalikuwa yanakwenda kwenye zoezi la kijeshi lilikuwa limeandaliwa Monduli. Kwa hiyo swala la yeye kuvaa halina matatizo, na vile vile yeye ndiye mkuu wa majeshi, zile nguo zote ni zake na anawajibika hata kujipima kuona kama wanajeshi tukizivaa watu wake zinakwenda sawa sawa. Sasa mjadala ni mitizamo, kwa sababu watu wana mitizamo tofauti, wana matakwa tofauti, wengine matakwa mazuri, wengine ya kuelewa. Of course Mwalimu Nyerere naye alizivaa alipokuwa na majukumu hayo, na picha mpaka leo zipo. Naibu waziri mkuu na aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Salim Mohamed Salim amezivaa naye. Ukienda kwenye maktaba na archives za jeshi utakuta baadhi ya viongozi mbalimbali wamezivaa. Sasa labda kwa mtizamo wangu nisingie kwenye uchambuzi sana. Sasa hivi kila mtu ana mtizamo wa kwake wa nia nzuri na nia mbaya. Kwa hiyo mjadala usiwe mkubwa, ni vazi la kawaida, labda ni kutokuwa na kumbukumbu. By virtue ya yeye mwenyewe, kila mtu anajua ndiye amiri jeshi mkuu. Sisi wote askari tunajua. Swala la kuvaa uniform halina maana limembadili umbile akaonekana tofauti. Swala la kutomwekea renki, yeye mwenyewe angeweza kutuagiza kwamba nataka mnivalishe ufield marshal, tungemvalisha kwa sababu hiyo vyote ni vyake. Lakini kwa sababu sio mtu wa kujikweza, yeye alivaa kawaida, aje kuvaa kama nguo za fatiki. Maana combat si nguo za kwenda ofisini, ni nguo za fatiki, nguo za assignment, na si assignment ya ofisini, assignment ya kwenye medani. Kwa hiyo yeye aliona anakwenda kwenye medani, na kule yeye haendi kutoa amri, na ndio hasa akuvaa zile kudai renki. Maana kama una renki sio rahisi kutoa amri. Kule alienda kuona makamanda wake na wafuasi wake, askari wale wanafanya kitu gani. Sasa swala la renki ni secondary. Na ndio maana tunasema hizi hoja ukiconclude kwa logics utakuwa wrong. Hapa lazima utumie society kwamba mazingira yale hayakuwa conducive kuvaa renki. Lakini angeweza kuambia mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange, nataka univalishe field marshal ili niende kule. Lakini yeye sio mtu wa kujikweza, anaona avae zile nguo kawaida aweze kuja aone kilichompeleka kule.